Hey, mambo vipi? Karibu sana. Tunaendelea na kujifunza programming language ya C++. Na video hii ya leo nimekusogezea rules for naming variable ama identifier. Zile njia ama sheria, kanuni za kuweza kuzingatia wakati ambapo unatengeneza jina la variable yako. Sio kila jina una uwezo wa kulitumia as a name of your variable. Tumeweza kuzungumza kitu hicho katika video iliyopita. So video hii tunaona hapa kuna program ambayo tuliweza kuitumia kuitengeneza katika video iliyopita, tukatengeneza different variable wakati tunafahamishana jinsi ya kudeclare, kuinitialize a value katika variable yako. So sheria ya kwanza, jina la variable yako lazima lianziwe na herufi. Inawezekana ni ndogo ama kubwa, lakini ianziwe na herufi. Lakini pia una uwezo wa kuanza na underscore. Kinyume ya hapo, manake chochote utakachokitumia nje ya herufi na underscore kuanza kama ndio jina la variable yako, basi itaweza kuleta shida, italeta error. Lazima uanze na herufi, then hivyo vitu vingine vinaweza vikafuatia mbeleni, lakini lazima uanze na herufi au underscore. Kwa hiyo ukianza na nambari, hapo unaenda kutengeneza error. Hiyo ni sheria ya kwanza. Lakini pia katika jina la variable yako hakutakiwi kuachwa space. Kwa mfano unatengeneza variable ambayo imekusanya maneno mawili. Kwa mfano ukiangalia hii variable yetu ya is student imekusanya ile neno is na student, lakini unaona tumeunganisha, hatujaacha space yoyote. Utakapoacha space katika jina la variable yako, unaenda kutengeneza error. Haitakiwi kuweza kufanyika kitu hicho. Kama unahitaji iweze kutenganisha maneno mawili, basi unaweza kutumia underscore. Kwa mfano hapa katika is student unaweza kuweka is underscore student, itakuwa haina shida, lakini ukiacha space, basi tayari umesababisha error katika hiyo variable yako. So zingatia kitu hicho. Lakini sheria ya tatu ya kuizingatia, hautakiwi kuweza kutumia keyword. Keyword ni nini? Keyword ni reserved words katika programming language hii ya C++. Kila language ina reserved words zake ambazo zinaitwa keywords. Hata katika hii programming language tunayojifunza pia zipo, ambazo hizo hutokuwa na uwezo wa kuzitumia kama ndo majina ya variable yako. Kwa mfano majina kama int, tunafahamu int ni data type, float ni data type, tayari hizi ni keyword, tayari zipo zinatumika, huwezi kuzitumia kama ni majina ya variable ambazo utakwenda kutengeneza. Kwa mfano hii cout huwezi kuitumia kama ni jina la variable kwa sababu ni keyword, tayari ipo hii inatumika. Okay, return pia vile vile. So unatakiwa uzingatie sheria hizo. Hizo ndo sheria kubwa ambazo unatakiwa uzizingatie. So kwa mfano let's say hii jina la variable yetu ni age, okay, int age. Hili lipo sahihi kwa sababu tumeanza na herufi zote, mwanzo tumeanza na herufi na hadi kumaliza hakuna space yoyote, hakuna shida yoyote. Lakini pia kwa mfano let's say total underscore score, na pia jina hili lipo sahihi kwa sababu tumeanza na herufi lakini pia tumetenganisha maneno kwa kuweka underscore, haina shida yoyote. Vile vile mfano unaweza kuanza na underscore ukaweka let's say counter, nayo hii inaruhusika kuweza kutumika jina la variable kwa kuanza na underscore. Lakini sasa utakapoandika variable ambayo imeanzwa na nambari, mfano second place, kitu kama hichi, hii ni wrong, haitakiwi na ni error. Hautakiwi kuanza na nambari katika jina la variable yako. Lakini pia ukiandika total dash score, kumbuka hapa hatujatumia underscore, tumetumia hii dash ama minus kutenganisha maneno mawili. Sasa hii ni error, haitakiwi kuweza kufanyika ama kuweza kutumia katika jina la variable yako. Na vile vile kuna baadhi ya symbol ambazo pia hutakiwi kuweza kuzitumia katika jina la variable yako. Sasa unaweza kuandika jina la variable alafu mbele ukaendelea na nambari. Kwa mfano unaweza kuweka int num1 then int num2. Majina ya variable haya num1 na num2 yako sahihi na hayatoleta shida yoyote kwa sababu tumeanza na herufi na zikafuatiwa na nambari 1 na 2, kwa hiyo hamna shida yoyote. So hizi ni sheria muhimu za kuweza kuzizingatia ambazo nimekupatia leo katika video hii katika kutengeneza jina la variable yako. Kama una swali lolote utaniuliza katika sehemu ya comment ili tuweze kusaidiana pale ambapo hujaelewa vizuri.
Katika hiki ambacho tumejifunza. So kuweza kukamilisha video yetu hii ya leo, tutengeneze simple program ambayo tutakwenda kujumlisha nambari mbili. Tujifunze jinsi ya kutengeneza hizo variable kwa kutumia mfano huu. So tutengeneze faili nyingine hapa, new source file. Tuanze kwa kuinclude iostream, simple. Then pia tuchukue hii using namespace std kwa sababu sihitaji mimi kuja kutumia tena std katika ku print out, ku cout ile output yetu. So using namespace std colon mwisho semicolon. Then baada ya hapo, kama kawaida, main function yetu inafuata, na ndani ya main function yetu tunaweka kodi zetu katika hii block of code. Tuanze kwa kudeclare integer data type ambayo itawakilishwa na variable ya hii ya sawasawa, tu initialize kabisa 2024, simple. Okay, so tumedeclare variable yetu kwa kuanza kwa kuandika data type na jina la variable yetu ambayo ni ya, na tuka initialize, tuka assign mwaka ambao ni 2024. So tukiita hii variable ya year tayari tumeipata 2024. Then baada ya hapo to print out, na ku print out katika C++ tunatumia cout, then tunatumia alama zetu hizi, kisha tunaweka double quotation zetu kwa sababu tunahitaji kuweka message humu ama string. Kwa hiyo year itakuwa ni sawasawa. Okay, tufunge kwa alama zetu hizi, alafu hapa tuweke variable yetu ya year ambayo tumedeclare huku juu imehifadhi 2024. So itatoka kwanza output yetu hii hapa, ujumbe ya mbele yake itatoka hii variable yetu ambayo imehifadhi 2024. So 2024 ita display. Then baada ya hapo to end line yetu hii. After that wacha tu declare variable nyingine float, then variable yetu tuiite num1 sawa sawa 5.5. Tuna assign kabisa value yetu kwenye variable yetu ya num1. Kumbuka tumetumia data type ya float katika hii num1. Okay, kwa hiyo itapokea floating point number. Then baada ya hapo to declare variable nyingine float num2 sawa sawa 4.5 semicolon. Kila utakapomaliza statement yako funga kwa semicolon kuepuka error. So float variable ya tatu ambayo tuite sum, ambapo sum itakuwa ni sawasawa na num1 ukijumlisha na num2. Answer itahifadhiwa katika variable ya sum. So wacha tu display output yetu ambayo ni sum. So cout, kwa tuweke variable yetu ya sum hapa i display, then end line semicolon kuweza kufunga, then return 0. Simple kama hivi, programu yetu hii hapa imekamilia. Then tukiweza kucompile na kurun tutaona output inayotoka hapa. So kabla ya yote, acha niweze kusave file yangu, Control S, nitaipa jina hapa, let's say sum, just inatosha hiyo sum.cpp, save tayari. Kwa hapa tulichokifanya ni kudeclare variable zetu. Tumeanza kwa kuweka data type ya variable yetu ya integer type, lakini pia kuna hii float ambayo ni variable num1, num2, nayo data type yake ni float, tukaassign kabisa value zao. Then hii variable ya sum itahifadhi kitakachopatikana katika expression hii. Kwa hiyo itachukuliwa num1 ambayo ni 5.5 itajumlishwa na num2 ambayo ni 4.5. Baada ya hapo litapatikana jibu, litahifadhiwa katika variable hii ya sum. Then ita print out sum kama hivi ambavyo unaona. So acha tu compile then tuweze kurun. Kuna issue imejitokeza, no such file or directory, compilation terminated. Okay, include iostream. Okay, nimekosea spelling, iostream. Yeah. So to compile tena kama hivi ambavyo unaona, no errors, No warnings. So tayari kwa ajili ya kuweza kurun. Na output kama unavyoona mwaka 2024 sum imetoka 10. Kumbuka 10 ni value ambayo imehifadhiwa katika variable ya sum. Ukija katika programu yetu ambao baada ya kujumlishwa ndipo ambapo imepatikana hiyo value ya 10, baada ya kuchukuliwa na 1 na num2 zikajumlishwa ikahifadhiwa 10 katika variable ya sum. Simple kama hivyo. Kikubwa leo ambacho nilihitaji kuweza kufahamisha ni jinsi ya kuweza kuname variable zako. Nadhani zile rules nilizokutajia umeweza kuzimark, so hakikisha unazifata ili kuepusha error ambazo zinaweza zikakuchukua muda kuweza kuzitatua, japo ni error ndogo kuweza kunotice, lakini zinakuwa zina kuchukua muda kwa sababu ni vigumu kuweza kunotice. Lakini ukishajua hizi rules na ukazifata katika kunaming variable zako, basi kila kitu kitakuwa kirahisi. Sina la ziada katika video hii ya leo. Asante sana, like video hii, subscribe kama bado huja subscribe. Una maswali yoyote, kuna sehemu ya comment unaweza ukaweka maoni yako huko na nikaweza kuyaona. So asante sana, tukutane katika video ijayo.